Karibu Kanairo, karibu Kenya.
Asante, asante DJ.
Kujani.
Kwa sababu ya time. Mheshimiwa Prime Minister, Rais wa tano, pamoja na governor, viongozi wote ambao wamekuja. Mimi naitwa Edwin Sifuna, SG wa ODM, lakini Jakom nikiwa pale Platinum 7D wananiitanga tu Edu. So, by the way, Jakom, Naivasha wameumia sana history ya COVID lockdown. Unajua Nakuru County na Governor Lee anajua. Hii ndio ilikuwa headquarters ya sherehe Kenya hii. Hii ndio ilikuwa headquarters ya sherehe. Jakom, saa ingine nikikwambia nimeenda Naivasha kujenga chama, hiyo inakuanga uongo. Tulikuwa tunakujaga huku kupiga sherehe. Na Naivasha imeumia sana juu ya COVID. Unajua hata tukitafuta hizi stories za kazi nini, yaani kazi si ati lazima sisi wote tuandikwe kazi KenGen. Kuna kazi za vijana tu. Kwanza hiyo sherehe vile tulikuwa tunapiga hapa, kuna jobs zilikuwa zinatokea. Si ni kweli? So kwa saa hii hawa vijana kuna memorandum ile official wameandika wamekupatia, lakini kuna yenye wamenipitishia kama kijana mwenzao. Mimi kwa hii meeting I am at home because those who don't know, unajua wanasemanga kwa TV nakaa mzee, lakini likuja live live nakaa kijana. Kama haujui, Sifuna is 38 years old. I was appointed Secretary General of ODM at the age of 35. So huyu mzee si ati anaambiwa hivi vitu atakuja kufanya. It can already be seen. Mzee, kuna vitu tumedivide mara mbili hapa na hawa vijana. Kuna zenye tunataka zifanyike sahi na kuna zingine tunataka tufanye na wewe na vijana. Memorandum ya the first 100 days. Na utanisamea kwa sababu unajua hii ni lugha ya vijana hii. Kuna vitu zingine ukisikia usishtuke. Kwanza hii lockdown tunataka uongee na rais ya kwamba sasa walituambia serikali inaleta vaccine ya kutosha, wapatie kila mtu vaccine. Vijana hawajakataa vaccine, wapatie watu wote vaccine, alafu sherehe ifunguliwe. Jameni, kuna vijana wengi tumekwama Nairobi, tunapiga stress, eh? Unajua nimesikia Junet akisema hapa, hata sisi kuna maboma zetu provincial houses zile, niko na contact people hapa wanaitwa contact persons. Nyumba zetu zingine za Naivasha zimeumia sana baba, kwa sababu ya lockdown, hawatuoni. So hiyo ukiongea na rais, tuko tayari kuchukua vaccine, watufungulie nchi. Ya pili baba, hawa vijana wameongelea issue ya jobs. And me I like coming to a forum like this. Unakuta watu ambao wamejipanga. Unajua wanasiasa wengi wanatudharau sana sisi vijana, wanafikiria hatujui ile kitu tunataka. Wanafikiria kazi yao ni kutuambia vile watatufanyia. Sisi tunajua ile kitu tunataka. And you have heard from the young people who have spoken here. These are not people looking for handouts. Wanajua ile kitu wanataka. So wameniambia hii maneno ya kukata maziwa kutoka kwa viongozi ati Msame kama na kukatia maziwa hawataki. Wamesema wanataka shughuli, si maziwa. Wanataka shughuli. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili baba, bei ya maisha imeenda juu sana. Maisha imekuwa ngumu kwa hawa vijana. So wanasema within the first 100 days kuna bei ya vitu wanataka uangushe. Na nataka kusoma hiyo vitu. Kitu ya kwanza baba, wamesema bei ya unga. Mumesema hamjasema? Bei ya unga, hawa vijana wana propose irudi shilingi 50, watu waweze kuafford unga. Ya pili, bei ya irori, tunaita irori. Mnajua irori? Jakom, irori ni petroli. Bei ya petroli imekuwa juu sana na watu wanaumia bei ya mafuta. Saa ingine na wachanga ile gari ulinipatia naingia Subaru. Unajua Subaru sasa ndio gari ya vijana. Kaa tunashuka Vashas tunakuja na Subaru. Mazee, bei ya irori imekuwa ghali sana, eh? Hata ukituma, eh? Unajua, eh? Hata kuendea Mangeus ni ngumu siku hizi, eh? Unamwambia wewe fanya hivi, we ingia mat tukutane huko. Juu sasa kumuendea imekuwa ngumu. Ama nduthi. Sasa unaekaje mrembo juu ya nduthi mazee? Anafika nikaa amepigwa na upepo nini? Eh? Na inatakiwa anaingia kama ako fresh. So hii bei ya mafuta vijana wamesema within the first 100 days of your administration, because now it is inevitable that Raila Odinga is going to be the fifth president. So tunaunda mkataba ya 100 days. Wanataka bei ya mafuta ishuke ifike shilingi 50. Wameandika hapa. Ya tatu baba, na hii utanisamea kama kuna mabisho papa, bei ya tei Niseme nisiseme, bei ya tei wamesema vijana hapa Jacom, hakuna mzinga inafaa kupita so. Mi nasoma please. Mi nasoma. Nasoma. Mzinga isipite so. Jacom wanasema pia wanataka kushika mataska na finje isipite 50 bob taska, so that wapige sherehe. Hii maisha ni fupi baba, tuko na shida zetu na sisi tunataka kuishi maisha yetu, kwa sababu hii maisha ni fupi. Ya mwisho kabisa nikiketi, tunataka viongozi wajiheshimu, vile Junet amesema hapa, tunataka viongozi wajiheshimu na lazima muheshimu maboma ya watu wengine. Hiyo ni kitu lazima tukubaliane. Mimi ni mwanaume Mbukusu. Kama ingekuwa mimi deputy president ameingia kwa boma yangu, ati amekaa na bibi yangu huko bila ruhusa, na mimi niko huku natafutia kura baba, hiyo kitu ni kitu ya laana kubwa sana. Inatakana wazee wa Masai, na mko hapa, mufikishe hiyo ujumbe. Iko rafiki yangu chairman wenu wa Masai, waende wasafishe boma ya Ole Suji, jameni, waende wasafishe boma ya Ole Suji. Na nimesikia kumbe hii mtu hii ni tabia yako naye. Nasikia hata hapa ameponyoka na women rep yenu. Hayuko, si mumesema hayuko? Hayuko. Sasa hii imenipea wasiwasi baba, hata mimi nikimaliza kuongea uniruhusu nirudi Nairobi, bibi yangu hajaniona tangu Jumatatu tumekuwa na wewe. Inawezekana vile Junet amesema mtu agonge mlango yangu aingie kwa boma. Namna gani hii? Eh? Senator ameenda Wanakuru hayuko. Sasa hii mtu tafadhali tujiheshimu, tuheshimu maboma ya watu, usijilazimishe kwa nyumba za watu vile unataka kujilazimisha kwa wananchi wa Kenya. Vile Junet amesema wewe ndio shida. Tunaongea hapa juu ya corruption, wewe ndio shida. Mnaongea hapa juu ya dams. Kama vijana wetu, mimi nimesema kama wewe unapenda vijana, ruhusu damu ijengwe, alafu ukuje ufanye harambee sasa, ununulie hao vijana boat ya kufanya tourism kwa hiyo lake. Ununulie hao fish equipment ya cage farming wafanye hiyo shughuli. Lakini unaiba damu mzima, alafu sasa ndio unarudi kupatia watu handouts. Maji hakuna, damu hakuna, hakuna kitu yoyote. Kama ungetujengea ile stadium ulisema kuna talanta mingi hapa, wangekuwa wanacheza mpira hapa wajiinue kimaisha. Sisi hatukuhitaji, tunataka tu serikali tufanyie kazi, sisi wenyewe tujiinue. Wapi kiwanja ya Kamarini? Wapi kiwanja hata ya kwenu? Na nyinyi ndio watu wa kukimbia, hata ya kwenu hamwezi. Ai, wacha niwachie hapo, hasira itapanda. Asante sana governor, asante sana vijana kwa kutusikiza. Thank you.
Asante Sifuna.